Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu asubuhi ya leo. Naamini kwamba umeweza na kuamka ukiwa umebarikiwa. Umeweza na kuamka ukiwa salama. Umeweza pia na kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana si jambo tu la kawaida tu ili ukaweza tu na kuamka katika uso wa dunia, lakini tu ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu. Ameweza na kukubariki na uhai katika uso wa dunia. Hivyo basi kwa asubuhi ya leo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, maana mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Ruth Sammy kutoka kanisa la ABC Kiuma ameweza na kufika hapa asubuhi ya leo ili akaweza na kuendelea na kutuinua kiroho, kutubariki na neno la Mwenyezi Mungu ambalo naamini kwamba litakuwa ni la baraka kwetu na pia litaweza na kutuinua kiwango kwenda kingine asubuhi ya leo. Karibia katika runinga yako ili tukaweze na kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Ndugu zangu na dada zangu na watu wa Mungu kwa ujumla, naomba kuamkua katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo, nami si jambo. Yapata siku ingine ya tatu ambao nawakaribisha katika mahubiri ya siku ya leo ambayo yanaletwa na Undugu TV katika kitengo cha Manyunyu ya Baraka, nikiomba tuandamane pamoja hadi tamati, na nitaenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu ni sura ya 12. Nitaweza kusoma mstari wa 49 hadi 53, na nitasoma katika jina la Yesu Kristo, maneno yakisema hivi: nimekuja kutupa moto duniani, na ukiwa umekwisha washa, ni nini nitakalo zaidi? Lakini nina ubatizo unipasao kumbatizwa, nami nina dhiki kama nini hata utimizwa. Je, mwadhani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani? Nawaambia la sivyo, mbali mafarakano. Kwa kuwa tokea sasa katika nyumba moja watakuwamo watu watano wamefarakana, watatu kwa wawili, wawili kwa watatu. Watafarakana baba na mwanawe, na mwana na babaye, mama na bibi yake, na bibi na mamaye, mkwe mtu na mkwewe, mkwe na mkwe mtu. Na hiyo ni neno la Mungu. Tuombe. Jehova Mungu, Mungu ambaye ulikuweko huko na utakuweko, naliinua jina lako na kulisifu jina lako asubuhi njema ya leo, nikijua ya kwamba Mungu mwema utaweza kunisaidia kupitia kwa Roho wako Mtakatifu. Jehova Mungu, utapata kumsaidia mtazamaji anapotazama, Mungu mwema, na wale wengine hata ikiwa watakuwa kando na luninga wataweza pia kusikia. Jehova Mungu, ukawasaidie na neno lako likapate kuwa la manufaa, likawainue, likawatenganishe na dhambi. Na Mungu mwema, endapo ni mwanzo kuwa na hitimisho, nitaweza kukushukuru katika jina la Yesu Kristo, tauma na pia kuamini. Amen. Lengo letu la siku ya leo, tunaenda kusemesana kuhusu Yesu alikuja kutupa moto duniani. Yaani lengo yetu ni kujua Yesu alikuja kutupa moto duniani. Tunapoongea mambo kuhusu huyu Yesu Kristo, tunamjua kutokana na manabii na tunamjua katika hiki kitabu cha Luke ya kwamba Yesu aliweza kuzaliwa na aliweza kukua kama mwanadamu, na alipoanza kazi yake Hapa ananena maneno ambayo ni ya kustua, ya kwamba alikuja duniani kutupa moto. Ningependa kukusihi usikilize ni kwa njia gani aliweza kuja duniani kutupa moto. Ila twamjua tukisoma katika kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 8, tunaona hapo Yesu Kristo alitabiriwa na Isaya ya kwamba jambo moja tunalolisoma katika huo mstari wa 8 ya kwamba alikuja ama atakayekuja atakuja kama mfalme wa amani. Yet anasema amekuja na amekuja kutupa moto duniani. Na unabii unasema alikuja kama mfalme wa amani, yaani kuleta amani duniani. Ningependa tuangalie maneno matatu Yesu aliweza kuyanena na yakaandikwa, ya kwamba jambo la kwanza, Yesu alikuja kutawanya. Jambo la pili, Yesu alikuja kugawanya. Na ya tatu, Yesu alikuja kutenganisha. Kwa hivyo katika kule kutawanya kuna msemo unaosema, na ni wazungu wanasema ya kwamba divide and rule. Kwa hivyo Yesu alikuja atawanye watu. Atawanye watu wa aina gani? Wacha nitoe mfano. Huenda ikawa kuna kikundi ambacho ni cha wizi, na kuna mahali pale wanaenda kukutania ili wapange wataenda kwa nani, kwa nani, nani atafanya hii, nani atafanya ile. Kwa hivyo katika hicho kikundi, Yesu kama alipokuja atupe moto, basi moto wa Yesu Kristo ukiingia katika hicho kikundi, akitupa kwa wezi, wezi wakati huo wanatawanyika. Na wakitawanyika, wakikimbia, wakiongopa, anangawa. Kwa sababu tumesema mambo ni matatu. Ya pili ni kungawanya. Atangawa wengine wao, na hao amewangawa atawachukua awatenganishe nao, na hapo awahubirie hao Yesu wasikie neno na neno lipate kuwaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo Yesu alisema atakuja kutupa moto duniani. Na ningependa kusema ya kwamba Yesu alisema anatupa moto duniani. Anatupa moto wapi? Kulingana na Biblia, alikuja kuwatenganisha wale wameokoka na wale ambao hawajaokoka. Manake mtu akiokoka na huku alikuwa mganga, na watu wazidi kuja wapate uganga kutoka kwake, na ameokoka, asipotolewa pale, asipongawanya pamoja na wao, atadanganyika na atarudia tena uganga wake. Kwa hivyo Yesu lazima atupe moto, ndiposa huo moto mtoe huyu mganga kwa wale ambao wamekuja kugangwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu tunayesema amekuja kutupa moto, ni ukweli mtupu. Amekuja kutupa moto duniani, ndiposa watu wakiokoka awatenganishe na wale ambao hawajaokoka, ndiposa wenye wameokoka waweze kulewa na kulelewa na kuhubiriwa na neno la Mungu, ili wazidi kukua katika kiroho. Na hao bado wamebaki wakiwa hawajaokoka, Yesu Kristo anazidi tu, anaendelea tu na kutupa moto. Moto unatoka kwa neno la Mungu, moto unatoka kwa maombi, moto unatoka hata kwa manabii, na moto unaweza kuupata katika runinga. Mahubiri kama haya ni kwa maana unaposikia maombi huwa unafikiria, unajiuliza maswali na unajibu maswali. Ikiwa Yesu alikuja kuleta moto na alitupa moto, mimi nilifikiwa na huyu moto, na huyu moto umeweza kunitawanya kutoka kwa watu wengi, na umeningawa kutoka pale.
Na umenitenganisha na hao watu. Na hilo ni kusema lazima uache dhambi na utenganishwe na wenye dhambi. Na wewe mwenye dhambi umezoea kuishi katika dhambi. Kumbuka ya kwamba ule moto wake Yesu Kristo utakapokuja ni heri ukimbie mapema. Wakati kama huu wahubiri wamekuwa wengi sana, unahubiriwa huku unasikia na unafanya moyo wako kuwa mgumu. Mbona Yesu anatumana? Ingekuwa ni wewe utume mtoto wako na mtu wako, hata ikiwa ni yule umemwajiri na unamtuma mara kwa mara na huku afanye vile unamwambia, ungesikiaje? Yesu wako anasikia zaidi. Mbadilika na mrudie Yesu Kristo. Alisema ya kwamba alipenda Yesu Kristo kutimiza mpango wake ule alituma na Baba yake kutoka juu mbinguni. Alituma ili akuje kuokoa mwanadamu na kuokoa hii dunia, na akatumwa aweze kuwatoa katika dhambi. Kuna ile dhambi ya asili ya Adam na Hawa, ili watu wajue hiyo dhambi, na wakijua dhambi yao, wakiitikia dhambi yao, watasamehewa dhambi yao. Na hivyo Yesu atatimiza mpango wake wa kutupa moto. Anatupa moto mpaka mtu anajiona. Huo mto unabadilika, unakuwa kioo. Mtu anajiona, anaona dhambi yake na huwa anaamua kuacha dhambi yake, kwa maana moto huwa unachoma. Kwa hivyo uko wapi? Ndio moto umetupwa. Uwezi ukachomeka na huu moto ili uache dhambi zako. Yesu Kristo alikuja ili kuleta uokovu, ndiposa huu mpango wa maandiko ambayo yenye katika kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 8, kama vile tumesoma, yeye alikuja kama mfalme wa amani. Kwa hivyo asipotupa moto, angawanye, atenganishe, angeweza kutawala, angeweza kuokoa. Kwa hivyo ujue moto uko na usimame ukijua ya kwamba Yesu Kristo angali pale akitupa moto, akinena moto. Pia tunapokumbuka vile Roho wa Mungu alikuja ile siku ya Pentecost, walimuona kama ndimi za moto. Kwa hiyo moto pia ndio huo ambao Yesu Kristo anaendelea na anazidi kutupa. Mbona umekuwa mgumu hivi? Unamtarajia Yesu na Mungu akutimizie haja zako, na ikiwa hauko upande wako atakutimiziaje? Nikienda kumalizia, Yesu Kristo alisema ya kwamba alikuja duniani. Ingawaje alisema ni kutupa moto, alitupa moto ndiposa aweze kupata njia ya kuenda msalabani. Bila kuenda msalabani kwa Yesu Kristo hatungepata wokovu. Bila kutenganisha hao watu, Yesu Kristo angepata nafasi, angeona watu. Kwa hiyo alikuja na vishindo vya moto kutenganisha watu. Kama vile tumeona amekuja kutenganisha baba na mwana wake. Ningependa kutoa mfano. Mbona anataja anatenganisha baba na mwana wake? Huenda ikawa huyu baba alikuwa anaendea njia ambazo ni mbaya mbele ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa alikuwa na miungu ya dunia hii, na ndio alikuwa anaabudu, na kijana wake aende ahubiriwe, kijana haokoke, hatasikizana kamwe na baba yake. Maanake kuna moto wa wokovu umetupwa katikati. Kwa hivyo ndio maandiko yanatimia akisema anakuja ama alikuja kutupa moto atenganishe baba na mwana wake. Kwa hivyo tu hayo maandiko yanasema tu hivyo. Endapo ikiwa ni mama na ikiwa ni msichana, msichana anaishi katika hali ya dhambi, hataweza kushirikiana na mama yake, na mama hataweza kushiriki katika dhambi, maana yake ameokoka. Kwa hivyo wewe ambaye umeokoka, ujue ya kwamba umekuwa moto katikati ya watu, na endapo utaenda katikati ya watu, jaribu kutamka moto wa Yesu.
Na moto utaona ukichoma, na utapata watu wengi wakiokoka, wakiacha dhambi zao. Mbona umelemewa? Kama ni mgonjwa na uko na mgonjwa ambao umekusumbua sana, uko na mapepo umetupiwa na wamekusumbua sana, mbona wamekusumbua? Na Yesu ndiye huyu alienda msalabani kwa ajili yako na alikuja kutupa moto. Si uchukue hiyo moto na utamkie mapepo moto, na utamkie demons moto, na utamkie magonjwa moto, na yatashindwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo utatenganishwa na magonjwa, utatenganishwa na dhambi, na utaweza kushiriki na huyu Yesu ambaye amesema amekuja kutupa moto. Basi kwa sababu wiki hii ni wiki ya Form Fours, kujiandaa kwa mitihani yao, usikubali wewe kijana, wewe msichana kupelekwa kwa uganga ama kuambiwa kitambaa hiki usiache, usikawahi kusahau katika tuseme dormitory nyumbani, hiyo nimeipeleka mahali, na utapita ukiwekelea hicho kitambaa juu ya loka na kuambia hiyo yote ni bure. Ulitia ule moto wa Yesu Kristo ambao alikuja kutupa, na umwambie aingililie katika mtihani, aingililie katika masomo, na bila shaka utaenda ukitumia moto, utaenda kupita, magonjwa hayatakupata, hautapata na confusion, kule kusahau hautaona, kuchanganyikiwa hakika hautaona, bali utaweza kupusu katika mtihani wako. Kwa hivyo tujue ya kwamba Yesu alikuja ili amalize kazi yake msalabani. Atakayeitikia, atakayekubali, huyu Yesu ataweza kumuinua, atamtenganisha wanaomtafuta, wakitaka kumuua, kuumeza, wakitaka hata kuwa masomo yake asiye akaendelea katika Kristo Yesu. Aamini moto ambao umetupwa utatenganisha wewe na yale maovu yote, na utabaki ukiwa mtoto wa Mungu ambaye ameokoka, ambaye amebarikiwa, ambaye ameinuliwa. Mungu na alibariki neno lake. Amina. Mungu wa Ibrahimu, wa Musa, wa Yakobo na wa baba zetu, tunasema ni asante na shukrani kuu, kwa maana mipango yako ni ya ajabu. Uliweza siku ya leo kupanga jinsi ile utaweza kutenganisha watu wako, waachane na maabu na maovu na ubaya wote. Uliwaambia mfalme wa wafalme wameamua kuishi ndani yake. Biblia imesema ya kwamba Yesu ulikuja kutupa moto. Basi tupa moto kwa yule kijana ambaye amefungwa katika jina la Yesu Kristo. Mtawanye, mtenganishe na akawe mtoto wako akiokoka. Tupa moto wako Yesu Kristo kwa yule msichana, tupa moto wako kwa yule mama, kwa yule mzee, tupa moto wako hata katika nchi yetu ambayo haina amani, haina utulivu, hatujui tuende wapi, tufanye wapi na tuache wapi. Basi twangojea moto wako ambao unakuja kutawanya, kutenganisha na hata Mungu wetu hata kutuchukua kutoka pale. Basi neno lako likapate kumbariki mtazamaji wa luninga ya Undugu TV, na iweze kuwabariki na iweze kuwainua. Na Mungu tunaomba tukiamini ya kwamba umesikia na utaenda kutenda, na Roho wako atazidi kutufundisha katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu tunaomba, amen.
Yesu alikuja kutupa moto duniani ama ulimwenguni. Hilo ndilo neno ambalo tumeweza na kubarikiwa nalo kwa asubuhi ya leo. Yaani Yesu mwenyewe alikuja hata kungawanya, kutenganisha wale ambao wameokoka, wale ambao hawajaokoka. Na Yesu mwenyewe akafikia wakati akaweza na kufa msalabani ili sisi wote tukaweze na kupokea wokovu, tukaweze na kuokoka. Maana si furaha kabisa Mwenyezi Mungu mmoja wetu kupotea, lakini Ni furaha yake kila mmoja akaweza na kupokea huo wokovu ambao tuliweza na kupokea kupitia kifo cha Yesu msalabani. Yesu akafika ulimwenguni kutupa moto ulimwenguni, kutenganisha. Na huo moto tukaweza na kufundishwa na kuambiwa kwamba moto unatoka kwa neno la Mungu mwenyewe. Na tukaweza na kuona kwamba kuna haja ya kutamka moto kupitia kwa maombi. Tuma huo moto ukaweza na kufanya jambo. Moto, moto, moto. Unachoma, unamalizana na nguvu za ibilisi. Unachoma, unamalizana na ulimwengu wa giza. Tamka moto na utaweza kuona kwamba umeweza na kugawanya nguvu yeyote ile kutoka kwa nguvu za giza. Wangawanye kupitia tu kwa huo moto, kupitia kwa maombi, kupitia kwa neno la Mwenyezi Mungu. Yale yote ambayo yameweza unaona kwamba ni kama yameweza na kukwama kwako. Sijui ni lipi ambalo unaona kwamba yani limekuwa ni changamoto ambayo inakuumiza siku kuenda ile ingine. Tamka tu moto wa Yesu. Sijui ni magonjwa aina gani ambayo yameweza na kukusumbua siku kuenda ile ingine mpaka umefikia mahali watu wanasema kwamba ule ugonjwa wa fulani umeweza na kumpata tena. Hata wewe mwenyewe unafikia mahali unasema kwamba ule ugonjwa wangu, hakuna ugonjwa wako. Hakuna. Ile shida yako, hakuna shida yako ile. Tamka moto wa Mungu mwenyewe, moto wa Yesu mwenyewe, na utaweza kuona kwamba umeweza na kugawanya hayo yote ambayo yanakuumiza. Tamka moto wa Yesu katika hizo vikao ambazo zinakaa chini ni kwa sababu yako. Tamka tu moto wa Yesu na utaweza kuona kwamba moto ukifanya kazi, utaweza kuona kwamba moto ukinena kwa sababu yako, hata kama hauko pale. Utaweza kuona kwamba wale ambao walikuwa wanakaa chini kwa sababu yako wanatafuna jina lako. Yaani wanafika mahali wanaanza wao kwenyewe kuraruana wao kwa wao. Maana kuna moto ambao umeweza na kugawanya hicho kikao. Kuna moto ambao umeweza na kunena ni kwa sababu yako. Kuna moto ambao umeweza na kufanya kazi, na mwisho utaweza kuona kwamba umeweza na kuibuka ukiwa mshindi. Maana kuna moto ambao Mungu mwenyewe aliweza na kutupa hapa ulimwenguni na bado unafanya kazi. Tamka, tamka. Haijalishi wamekutamka wapi, haijalishi hata picha zako wameweza na kupeleka wapi. Watafika pale na utasikia kwamba kuna moto unatuumiza, kuna moto unatuchoma hapa, kuna moto unatuchoma na hatuna amani. Kwa sababu ya huyo fulani anatufanya tunakosa amani. Wataendelea na kukosa, maana kuna moto ambao umeweza na kuutupa mahali. Maana hizo nguvu zote zile, yani Mwenyezi Mungu ameweza na kukupa. Mwenyezi Mungu ameweza na kukupia hizo nguvu za kutamka moto, na moto unafanya kazi kwa niaba yako. Mungu na atusaidie. Ni maombi yangu kwamba hilo neno ambalo tumeweza na kufundishwa kwa asubuhi ya leo utaweza na kuendelea na kulitia maanani, na utaweza na kuendelea na kulitia jina la Yesu Kristo, kumwamini yeye mwenyewe, kutamka jina lake, na utaweza na kuona kwamba unaendelea na kuona ushindi. Haijalishi wako na nguvu za aina gani, lakini kuna moto ambao ungawanya, ambao hufanya kazi, na hiyo ni jina la Yesu Kristo, na utaweza kuona kwamba wewe ni mshindi. Ninakutakia wakati mwema, siku njema, kazi zozote zile ambazo utakuwa unazifanya kwa siku ya leo. Mungu na akutangulie, Mungu na akulinde, Mungu awe pamoja nawe na Roho wake Mtakatifu.